Siku ya leo kwanza, ningependa niweze kushare na nyinyi, kuna wimbi kubwa sana, watu wanapata matatizo au ndugu zao wanaingia kwenye matatizo pasipo wao kujua. Kwa nini tunasema mtu anaingia kwenye matatizo pasipo yeye kujua? Kwamba kuna mtu anaweza akawa ndugu jamaa, unaweza ukashangaa leo alikuwa mzima au kaanguka tu kisha akapotea au akafariki. Tunasema Mwenyezi Mungu huvuna kile alichopanda, lakini pia hapo hapo kuna binadamu wanatumia njia hiyo hiyo kufanya hayo ya kuweza kuchukua wenzao au kuchukua binadamu wenzao kuwapeleka katika chama cha kichawi, au ndugu wengine unakuta wamejiunga kwenye chama cha wachawi, au mtu mwingine anamiliki mali kupitia ya kutoa kafara au kuchukua mtu kwa ajili ya kujimilikisha mali. Ndio maana tunasema msukule, na maana amechukuliwa mtu huyu msukule. Kwa hiyo ndugu yangu, kama kuna ndugu yako au kuna mtu yoyote katika koo au familia, namna gani utaweza kujua amechukuliwa msukule? Mtu aliyechukuliwa msukule ambaye hajaondoka kwa mipango ya Mwenyezi Mungu, kwanza utakuta mtu yule anatoka damu sana, unakuta anavuja damu sana. Utambue ndugu yako huyo amechukuliwa msukule, kwa sababu anapovuja damu ina maana anaonesha kwamba mtu huyu yupo hai, ila ni ishara zile za kukuonyesha wewe kwamba mtu huyu hajachukuliwa msukule. Kwa hiyo kwa watu wanaoelewa kwamba mtu anapokuwa anavuja damu nyingi, na maana mtu huyu hajachukuliwa msukule, hajafariki kwa kudra za Mwenyezi Mungu, amechukuliwa msukule. Au mtu huyu unakuta tayari ameshafariki, lakini bado anakuwa anamwaga jasho nyingi sana. Kwa hiyo utambue kwamba mtu huyu anapomwaga jasho jingi, tayari utambue mtu huyu amechukuliwa msukule, kwa sababu mtu aliyekuwa tayari nafsi yake imeondoka, hayupo tena, anawezaje kutoka na jasho? Jasho hili linatoka wapi? Kwa hiyo nyinyi kimacho, kiini macho mnaweza kuona yule mtu ni mtu ameshaondoka, lakini kikawaida mtu yule anakuwa hajaondoka, anakuwa bado yupo, na ndio maana unakuta anamwaga jasho jingi. Au kwa mwingine unaweza ukamkuta yupo lakini hakupoa, unakuta yupo, yani ameshaondoka, nafsi yake imeondoka, lakini bado hajapoa au bado hajakakamaa, mwili wake unakuwa mteke, viungo vyake vinakuwa viteke. Mtu huyu hajaondoka kwa kudra za Mwenyezi Mungu, ila mtu huyu bado amechukuliwa msukule. Na mtu aliyeweza kuchukuliwa msukule huishi kwenye nyumba husika ndani ya siku 3. Ina maana ndani ya siku 3 wanakuwa hawawezi kumwondoa katika nyumba ile mpaka siku 3 iishe. Siku 3 zinapoisha, basi mtu yule aliyeweza kufanya kumchukua msukule, kwa sababu anakuwa ameshajiridhisha kwamba tayari watu hawa wameshaamini kwamba mtu huyu ameshafariki kwa kudra za Mwenyezi Mungu, basi mtu yule anamchukua na kumhamisha sehemu aliyokuwepo, ina maana sehemu ya nyumbani kwao au sehemu aliyokuwa amefanya hilo tukio, na kumpeleka sehemu yake husika kwa ajili ya kwenda sasa. Kama ni mtu alikuwa amemchukua kwa ajili ya kuchuma mali, basi atakwenda kumtumikisha na kuweza kuchuma mali. Kama alimchukua kwa ajili ya nyota yake, basi mtu huyu atamchukua kwenda kumweka kwenye biashara yake kwa ajili ya kuchuma mali. Kama mtu huyu alimchukua kwa ajili ya kupata cheo, basi mtu huyu atachukuliwa na kupelekwa sehemu husika kwa ajili ya kupandishwa cheo. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi napenda kuwaelekeza kwamba ukitaka kujua mtu huyu kachukuliwa msukule, lazima utaona ishara. Ukiona ishara hiyo, utambue ndugu yako huyo kachukuliwa msukule. Au wakati mwingine unaweza mshazika, lakini ukaona mtu yule unamuona, au mtu yule anakuja nyumbani kuomba msaada. Kwa hiyo anapokuja kuomba msaada, hiyo ni nuru Mwenyezi Mungu amempa huyo mtu. Anapokuja nyumbani kwenu kuomba msaada, utakuta anaita jina la mmoja wao. Kama ni mwanamke, utakuta anamuita mume wake, au anamtokea mume wake, au anamtokea mtoto wake, au anamtokea mtu wake wa karibu ili kumwomba msaada. Unapoona ishara ya kitu hicho, basi haraka iwezekanavyo uweze kutafuta msaada, namna gani unaweza kumwokoa. Na mtu huyu unaweza kumwokoa Kama ametoka kuanzia siku ya kwanza mpaka ya tatu inakuwa ni rahisi zaidi. Anapokaa tena siku 3 mpaka siku 40 mtu huyu anakuwepo na wanakuwa bado hawawezi kumfanyia kitu chochote, kwa sababu bado kuna nyota yake na nguvu ya nyota yake ambayo inavuta mali kwa nguvu sana. Siku 40 mtu huyu anaweza kutumikishwa kitu kilichosababisha achukuliwe kwa ajili ya nini? Basi siku hizo inakuwa ni mtu mwenye nguvu na nyota yake inakuwa na utawala mkubwa, na mtu huyu anaweza, kama ni mali atavuta mali kwa wingi, kama ni cheo mtu huyu atapandishwa cheo kikubwa, kama ni mtu huyu ni mwenye kupata mazao basi atavuna zaidi. Kwa hiyo mimi nawaambia ndugu zangu, kama ndugu yako ametoweka katika mazingira hayo na ikathibitika mtu huyo umemuona kwenye mazingira hayo, ndugu zangu, naomba msisite kumsaidia, msisite kuweza kuomba msaada. Mimi Mama Kavumo nawapa muongozo kwamba mtu huyu tunaweza kumsaidia kadri inavyowezekana, kadri Mwenyezi Mungu anavyojalia, mtu huyu tunaweza kumsaidia. Kwa hiyo ndugu zangu, naombeni kama mtapata jambo hilo kwa mtu yoyote, naombeni tuweze kuwasiliana, tutaweza kusaidia. Karibuni sana.